Pigiwa simu na wasamaria wema, kuna kijana kapigwa mapanga, kakatwa vidole vinne vya mguu wa kulia.
Kijana mmoja amefikishwa katika hospitali ya wilaya Chumbuni mara baada ya kujeruhiwa kwa kukatwakatwa mapanga katika sehemu za mwili wake maeneo ya Shehia Mtoni Kichemchemu, wilaya Magharibi A, mkoa Mjini Magharibi. Leaders TV imefikia sheha wa shehia ya Mtoni Kichemchemu, hapa anaeleza tukio zima.
Tokeo lililotokezea leo nyakati ya saa 11 hivi, nimemkuta kijana, nimepigiwa simu na wasamaria wema, kuna kijana kapigwa mapanga, kakatwa vidole vinne vya mguu wa kulia na sehemu nyingine za miguu kapigwa mapanga, damu nyingi sana imetoka. Kwa hiyo nilichokifanya kwa swala la mwanzo, mmepiga simu, imekuja gari, tumempakia, tumempeleka hospitali ya wilaya Mtopepo hapa Chumbuni hapa. Tumemkabidhisha humo ndani, tumemwandikisha vizuri na imefika pahala sasa hivi tumemwacha anaendelea na matibabu. Utaratibu mwingine unaendelea. Tunarudi sasa hivi kwenda kufanya utafiti na utaratibu mwingine dhidi ya ile tokeo jinsi yalivyotokea. Lakini mwanzo tumeamua kumleta hapa ili kuweza kupatiwa matibabu.
Kutokana na matukio hayo ya kikatili kuzidi kushamiri, sheha wa shehia hiyo anatoa ushauri kwa jamii.
Ushauri wangu na wito wa jamii, wowote wale linapotokezea tatizo wasichukue hatua mikononi mwao. Vyombo vya sheria vipo na haki zao watazipata dhidi ya waliokosewa.
Huyu ni mmoja mashuhuda walioshuhudia tukio hilo, hapa anaelezea tukio zima lilivyotokea.
Kilichotokea ni kama hivyo, yule mshikaji alienda kulala mule. Baada ya kulala mwenyewe akatokea akamwambia silale. Sasa kilichotokea mwenyewe akachukua hatua kumkamata, akampiga makofi, lakini yule jamaa muhuni akula vidonge. Sasa kula vidonge akamwambia na mimi nitakujalivizia. Sasa leo ndo akamkuta barabarani akampiga panga na hapa mkononi. Alipigwa panga huyo mwenye banda. Sasa yule mwenye banda ana kikosi chake huko Mboriborini, ndo kilichotokea akenda waita, ndo wale watu wakaja kamkata.
Hii ni hospitali ya Chumbuni ambapo majeruhi huyo ameletwa kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Ulikuwa nami Amina Adam, Leaders TV, uwajibikaji.